Uvivu unaweka pembeni, wizi wa zaka, fungu la kumi unaweka pembeni. Unafanya kazi, biashara, kazi, unapata fedha, amtolee Mungu fungu la kumi, unasema ni kawaida tu, ni kawaida tu. Si kawaida. Mtapitia wakati mgumu msiposikia maneno haya. Mtapitia wakati wa kukandamizwa, mtapitia wakati wa mateso, mtamlilia Mungu na ndani yenu mtakuwa mnasikia sauti waziwazi, hata ile mbona hujafanya, unasema mimi sina kitu. Juma zima hujapata kitu, hata rafiki hajakupa kitu, hata sadaka ya shukrani mbele za Mungu hutoi. Kukosa uaminifu kwamba juma zima Mungu hajakubariki, Mungu hajakubariki. Biblia inasema Daniel alipokuwa katika kuomba, akatokea yule mtu Gabrieli alipokuwa majira ya jioni akitoa zabibu. Pale pale akatokea tena kama wakati ule wa zabibu, wakati wa sadaka, akaja akamwambia tena, Danieli, mtu upendwaye sana, nimekuja nikupatia akili ili upate kufahamu mambo haya. Nataka ufahamu ya kwamba sadaka ina nguvu kwenye maisha yako. Acha dharau, acha dharau. Unapoelekezwa acha dharau, umtolee Mungu sadaka ina nguvu. Nimemtumikia shetani, tulikuwa tunamtolea kuku mpaka fedha, mpaka njiwa, mpaka mavazi. Wewe mtu wa Mungu umeamini, unaambiwa tena na mtu aliyepita pande za giza, unakuja kusema tu ni kawaida. Hapana, na unafurahia kuona ukweli, unajiona kawaida, unazidi kumpa kazi mchungaji wako, ni kama kwamba hakuombei. Vitu vingine ni kosa uaminifu, tabia za kosa uaminifu. Naanza kumlaumu mchungaji, tatizo langu haliondoki, shida yangu haiishi, hata nahitaji biashara yangu ikue, haifanikiwi, huduma yangu nahitaji ifanikiwe, haifanikiwi. Kumtolea Mungu haumtolei. Kukosa uaminifu. Mwingine anasema sitatoa tena, maana sina kitu, na amejipa kipaumbele, mimi sina kitu. Anajiroga mwenyewe, sina kitu. Meshaki na Abednego hawakukubali jambo lolote kwamba hapana, sisi ni wadogo sana na hatuwezi kuwa na Mungu wetu, ngoja tuliabudu sanamu. Atoto walisema hapana, tutamwabudu Mungu wetu, tunamjua anaweza kutuokoa, yeye ndiye atakayetuokoa kwenye tanuru la moto, yeye ndiye atakayetuokoa na mdomo meno ya simba. Kunasema mimi sitoi sadaka yangu hii, nataka nikajengee sehemu fulani, nataka nikafanyie kazi fulani. Utaingia hasara, utatoa gharama za kutibia magonjwa, utatoa gharama za kutoa kulipia mambo yasiyokuwapo, utalipia vitu visivyokuwapo, utatoa fedha pasipo kujua, utatoa pesa nyingi kuliko unavyodhania kwa sababu ya uzembe wa vitu vidogo tu. Kutii Mungu katika utoaji, kuwa mwaminifu katika utoaji, kuwa mwaminifu katika utoaji. Utagharimikia matibabu, utagharimikia vitu visivyopendeza kwa sababu ya kutokuwa mkamilifu katika utoaji. Uaminifu. Utachelewa kufanikiwa biashara, utafanikiwa kusikia sauti ya Mungu kwa sababu tu ya kutokuwa mwaminifu. Unatafuta kazi, utachelewa kupata kazi kwa sababu tu sio mwaminifu katika kumtolea Mungu kwa uchaji ulio sahihi. Biblia inasema Kornelio, mtu wa Kiitalia, mtu wa mataifa, alikuwa anawapa watu wengi sadaka nyingi na kumwomba Mungu kila wakati. Biblia inasema ndipo Mungu akatuma malaika akapokea maagizo, mtume watu waende Yafa wakamwite Petro aje akwambia kwa sababu kufanya nini. Maana yake uaminifu katika kumcha Mungu. Alikuwa mwaminifu katika kuwajali watu na kutoa sadaka nyingi kwa ajili ya kuwapa wengine. Wewe hata wewe wengine wapi? Hata kanisani madhabahuni hutoi, unasema hey, Mungu, Mungu, Mungu. Moyo wako uko wapi? Mali zako ziko mbali, Mungu yuko karibu. Mali zako ziko nyuma, Mungu yuko mbele. Uaminifu, uaminifu. Nahitaji kuwa mtumishi mwenye ubora, inahitaji uaminifu. Vipindi huhudhurii kana kwamba unaona wewe ndio umetisha majukumu yote ya dunia hii, mimi ndio mwenye shida, wengine hawana shida, mimi ndio mwenye shida.
Jumatano wataenda wale wamefanikiwa, wenye shida tutabaki tunatafuta. Sisi tutabaki Jumatano, tutabaki Jumanne, tutabaki Ijumaa, waende wenye shida wakalia, mimi sina shida, mimi nafanya biashara bwana. Mimi napiga zangu, nafanya biashara, sina shida yoyote. Utachelewa kufika mahali Mungu amekukusudia. Utachelewa pale Mungu amekusudia. Kwa akili zako hapo ulipo unaona ndio Mungu amekusudia. Lakini utakapomtii Mungu na kuwa mwaminifu kwake, kuna mahali patafunuliwa. Ndio maana Daniel anaambiwa kwa kuwa ulipokuwa katika kunena, katika kuomba kule, ndipo ilitoka amri kwamba ikawekwa na saini, lazima kuna mabaya yatakuja. Lakini nimekuja nikwambie, nimekuja nikupatie akili upate kufahamu. Daniel inatuonyesha kina Abednego kilichowasaidia sio uzuri wao, sio kabila lao, bali ni kule kulitunza agano la Mungu wa Israeli, kutunza maagizo ya Mungu. Na maagizo yanakuja kwa kinywa cha nabii siku zote unasikia. Uko tayari leo kwenda kununua hata mkojo ya mbuzi, wasema ni mafuta ya upako, utachukua. Uko tayari leo mtu kwenda hata wakuuzie mavi makavu, waseme mavi kutoka Israeli, utachukua. Uko tayari leo wakuletee mawe, wakwambie mawe ya Israeli, utanunua. Mawe ya Israeli bila kuwa na imani ya Yesu ndani yako, mawe ya Israeli hayawezi kumuondoa pepo ndani yako. Inabaki kuwa uchawi kwenye maisha yako. Haya ni mafuta yametoka Israeli, mafuta ya zaituni, haya ni mafuta ya upako. Bila upako kukaa ndani ya moyo wako, hautakaa ndani ya hayo mafuta katika jina la Yesu Kristo. Unakuwa umebaki na uchawi. Kukosa uaminifu, utachanganya imani yako, utaivuruga imani yako, hata watatamani sasa wakuambia imani hii ya kwenda kulala chini ya mti utafanikiwa, ukubali kwenda kulala chini ya mti wa mwarobaini ufanikiwe. Kwambia unazaa sana, ukilala pale chini utafanikiwa. Kukosa nini? Uaminifu. Uaminifu ni hali inamuondoa mtu katika utaratibu wa mlengo mmoja, unampeleka kutangatanga, kesho hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa huku, kesho kutwa hapa. Imani hii haiwezi kujenga mizizi ikakua ikaleta matunda, haiwezekani. Never, haiwezekani. Imani inahitaji kupeleka mzizi chini katika fundisho, katika kusikia, kuamini. Na hii inahitaji uaminifu. Ni nani unayemsikia? Kama hutamwamini unayemsikia, na hauwezi kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kwa sababu hata anayekuelekeza au mwamini. Kama umeshindwa kumwamini huyo, na hauwezi kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Nikuhakikishie leo tena, ninakuambia hauwezi kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Nikuhakikishie, kishindwa kumwamini baba yako aliyekuzaa, mama yako aliyekuzaa, kwamba anakuambia jambo jema ni uzuri wa maisha yako, kwamba ukifuata njia hii utakuwa mtu salama. Ukishindwa kutii, hautatoboa, hautoboi hata seusi. Nikwambie ukweli, ili kama kupona upone, kama kufa ukafe, lakini na ukweli utakuwa umeingia. Maneno haya ni maneno ya uzima. Maneno haya ni maneno ya kurekebisha hali yako, kupiga picha, ni wapi nilikopungua, ni wapi nilikotindikiwa, na umetindikiwaje? Kwa ujinga tu, wakati mwingine kuwaza vibaya, kutafakari vibaya. Biblia inasema wengi miguu yao ni yenye kukimbilia kumwaga damu. Biblia inasema alipochungulia Bwana akatazama chini, akaona wanadamu wote mioyo yao inawaza kutenda mabaya. Moyo wa mwanadamu hauwazi mema hata kidogo, hauwazi mema hata kidogo. Ikiwa Biblia inasema katika Zaburi mara nyingi, Daudi anasema nimeonja za fadhili za Bwana na rehema za Bwana ni kuu mno, lakini watu hawaoni rehema za Bwana. Haijawatendea, mmekuwa mmekufa hata juzi. Wengine mmekuwa mmekufa kwenye ulevi, mmekufa kwenye uzinzi wenu, mmekufa kwenye kwenda kwa waganga wenu, mmekufa kwenye mambo ya kutamika, lakini akawaokoa. Hata leo hamuoni fadhili za Bwana, bado mnaendelea kusema vibaya vibaya, mnaendelea kunena ovyo ovyo kwa midomo yenu ambayo Mungu amewapa, muweze kutamka baraka kwa wengine. Kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu kutakusaidia, hakutakusaidia, kutakupeleka kwenye hali ya kutokufaidika.
Ukiwa mwaminifu utaokolewa na kila shida, utaokolewa na hali mbaya. Uaminifu wa Yusufu umemfanya Yusufu awe waziri mkuu Misri. Kutokuwa mwaminifu utabaki mahali ulipo miaka mingi, umeganda, unajiuliza nini? Kumbe ni kifafa cha kiroho. Kinini? Kifafa cha kiroho. Kama kuna kifafa cha kimwili, mtu anaanguka anatoa kofi, kipo kifafa cha kiroho, kwa shako za kiroho, kwa shako za kiroho zipo. Zinapatikanaje? Ni kwa ile hali ya watu kutokuwa waaminifu katika kila jambo wanalomuhusu Mungu au kumuhusu mwanadamu mwenzake. Kwa shako zinaingia, minyoo inaingia, inaanza kudhoofika kiroho. Mtu huyu atakuwa hana uwezo tena wa kuomba, atakuwa na uwezo wa kutafakari mabaya. Huyu mtu atakuwa hana uwezo wa kuamua, atakuwa na uwezo wa kuzungumza sana. Huyu mtu atakuwa hana uwezo tena wa kumtafakari Mungu anaweza, atakuwa na uwezo wa kuona ni kushindwa, yaani imeshindikana, haiwezekani. Kila atakapopita haiwezekani. Hata kikutana na mtu nafikiri inawezekana, kwanza haiwezekani kabisa, yaani hii haitawezekana. Kwa nini? Ni tabia iliyoumbika ndani yako kwa kutoweka uaminifu mbele za Mungu na kuipa nafasi sauti nyingine iliyo kinyume na sauti ya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio iletayo shida kwenye maisha ya watu wengi kama kanisa. Shetani ana sauti ya kusikia na ana masikio na ana sauti ya kuleta. Analeta sauti kubwa kwenye maisha yetu kwamba hii unajua umeomba muda mrefu, tena hii haiwezekani. Unajua hii umeishi nayo, umefanya na mazoezi muda mrefu, tena hii haiwezekani. Lakini neno la Mungu linasema, Biblia inasema yanawezekana yote kwake aaminiye. Na wale waliokuwa wacha Mungu yote yanawezekana kwao, kama kina Daniel na Meshaki na Abednego. Mapepo hayawezi kukuletea taarifa ukazipokea kirahisi. Taarifa za mapepo unazijua. Mapepo yanapokuja kwako sio lazima walipuke. Tukikemea walipuke, walipuke na mapepo. Ni tabia tu zitadhihirisha upepo mbaya umeingia ndani. Utakuwa ni mtu mvivu wa vipindi, ni mtu utakuwa huna amani moyoni kwa ibada, utakuwa ni mtu hauna furaha mbele za Mungu, utakuwa unajiona ni mkosaji. Hata ukikutana na watu njiani utawaona tu ni kama vile wote wamekosea. Kila utakapokutana utaona kama ameniona. Kwa sababu gani? Ulikuwa sio mwaminifu na ndani yako limeumbika neno la kwamba hili nilofanya linaonekana. Shetani huyo, shetani mwibaji, shetani ni mwibaji. Inakupasa uwe makini, uwe mwaminifu. Biblia inasema hawa vijana halikuonekana kosa lolote ndani mwao, kwa sababu walitunza uaminifu na kulitunza agano la Mungu wao wa Israeli. Wewe kwa nini usitunze agano la Yesu Kristo aliyoliachilia pale Kalvari msalabani? Kwa nini usitunze uaminifu wa wokovu wako ulioupokea? Biblia inasema ni heri kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu, maana nitakutapika. Ni heri ukawa moto ukiwa unatafakari. Watu wengi leo hatutafakari mema, tunatafakari kila jambo ni baya. Kila utakachosikia unatafakari vibaya, kila utakachoona unatafakari vibaya, kila unachofanya unakiona kama kitakuwa kibaya. Nini? Shetani ameingiza uongo, uongo kwenye mawazo, na kupitia hiyo imetufanya watu wengi tumedumaa, hatuendelei mbele kiroho. Tumekaa mahali pamoja, tumedumaa kwa shakoo, kifafa kimeingia. Tukitaka kusimama tunaanguka pu, tunagaragara. Kwa nini? Tumeacha upenyo na mlango wa kupitia ibilisi kuja ndani. Mtu wa kiroho lazima uwe na akili kama Shadrach, Meshach na Abednego, kutafakari, je, ni hali gani niliyokutana nayo kwenye maisha yangu? Ni wakati gani ninaopitia katika maisha yangu? Ni nini nifanye niweze kutunza uaminifu? Ni nini nifanye niweze kutunza utakatifu wangu ili nisiingie katika madhara? Je, ni kitu gani? Basi inanipasa nitulie, niweze kumwangalia mtakatifu anipe neno la kuweza kusema. Watu wengi leo tumekuwa wasemaji sana, wakimbiliaji kusema, midomo mepesi mepesi. Na nimesahau kama nawaambiaga, tulikuwa tunatengeneza mapepo ya umbea. Pepo la umbea kutumia swenya, panya anayeanguka na garagara avuki njia. Chukua lile na mdomo wa chozi, tengeneza chini na lirusha. Ni wapi? Litarushwa kwenye makanisa ili watu wapate kuwa wambea, waweze kuharibu ule ushirika. Unachukulia tu kawaida, hamna, hii ni hali ya kawaida tu, Hii mbona ni kawaida tu? Si kawaida. Tuna falme mbili, falme wa Mungu na falme wa shetani. Tunashindana nao. Uliokoka, tambua umeingia kwenye uwanja wa vita, ulitangaza vita juu ya shetani. Usemi huu tulikuwa tunausema, ukienda kwa mganga umetangaza vita na wachawi. Chale mmoja kwenye mwili wako wachawi walioko hapo wanajua wewe tayari umejilinda na wao. Wanaanza kuja kila siku kukunyemelea. Ulivyookoka, tambua shetani atakuwa analeta uharibifu kwenye maisha yako. Lazima uwe makini, kuwa mwaminifu, kulitambua agano la Mungu linavyosema. Haleluya. Haleluya. Kulitambua agano la Mungu ni jambo la muhimu sana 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 sana. Haleluya. Agano la Mungu ni kutunza uaminifu wa Mungu, kuondokana na ile hali ya kuweza kuwa na hali isiyo ndani yako ya sintofahamu. Unapoliona jambo unaweza kulistahimili vipi? Unapokutana na hali ya tamaa ambayo unaweza kustahimili vipi? Unaposikia hali ya kushindwa unaweza kustahimili vipi? Ni ule uaminifu wako na Mungu ndio utakushindia, kwa sababu katika ule uaminifu kutakuwa na uhusiano wa karibu wewe na Mungu. Shida kinyume na hicho, shetani atakuonyesha shughuli nyingi, atakuonyesha wewe ni wa kushindwa, atakuonyesha uwezi kila kona, atakuonyesha uwezi, atakuonyesha kile utakachokifanya kitakuwa kibaya, na ukikifanya kwa akili zako ndio kinawezekana. Kumbe amefanya nini? Uongo. Shetani ni mwongo. Sema muongo. Lazima umjue mbinu zake, ni mwongo. Huyo ndio aliingia hawa ambao walichaguliwa pamoja na Daniel. Walichaguliwa pamoja, wenye cheo pamoja, lakini waligeuka katika hilo hilo shirika, wakasema sasa tutengeneze amri, sababu Danieli tunamuona ni Myahudi, inawezekana huyu tumtengenezee zengwe. Shetani anaweza akakutengenezea zengwe, mpendwa. Kuwa makini, usiwe kama mtu ambaye hausikii. Kuwa makini, shetani ana zengwe. Hata akakutengenezea zengwe ukaonekana jana ulikuwa ukiwa sehemu fulani na unakunywa pombe sehemu fulani. Shetani anaweza kutengenezea zengwe ukaonekana ulikuwa na kabinti fulani sehemu fulani. Shetani anaweza kutengenezea zengwe ukaonekana sehemu ulikuwa kwa mganga unawanga, akakutengenezea zengwe na likatengenezeka likakubalika na watu wakalisikia, ndio, kumbe hata hujai kukanyaga kwenye uwanja wa mganga. Kwa kukosa uaminifu, hayo yote yatapenya, yataingia ndani yako. Ukiwa mwaminifu, hiyo mitego yote itakuwa haiwezi kuingia kwako.
Amen.
Ushindi wako upo mikononi mwa Mungu, haupo mikononi mwa mwanadamu. Danieli mfalme akasema, kwa kuwa tumaini lao ni kwa Mungu wao aliyowaokoa, ni Mungu wa Israeli. Simama juu kwa miguu yako miwili. Kukosa uaminifu kuna hasara, lakini tukiwa waaminifu kuna faida. Angalia wale waliomtupa Danieli kule kwenye tundu la simba. Baada ya muda mfupi mfalme akasema, kwa kuwa nyewe mlimpeleka kwa hila, ngoja niwaonyeshe kitakachofuata. Wewe zoea kutengeneza hila juu ya wenzako. Tengeneza uvumi na uvumi na maneno yasiyofaa. Watengenezee zengwe, utakuja kukutana nacho. Daniel wamemtengenezea zengwe. Wale jamaa wameenda wamemtupa mle, wenye vyeo na maamiri na makini na manani na maliwali wamemtupa mle. Daniel akatoka mzima. Baada ya muda mfupi, baada ya mfalme kuona Daniel ametoka, akasema nyie ndio mlitengeneza zengwe. Haya, akaamuru wakamatwe wao na watoto wao na wake zao. Wakakamatwa jamaa, wakatupwa mle kwenye tundu la simba. Biblia inasema simba waliwadaka wakiwa juu wakawachanachana, ambaye Daniel hata mfupa wake mmoja hakuweza simba, hata mdomo kufanya kumtamani haukufunguka. Ukiwa mwaminifu, shetani hawezi kuinua hata mdomo akufuatilie fuatilie ovyo. Hawezi, atakuwa anakuogopa.
Amen.
Tena utakuwa unajua mbinu zake na ila zake, kwamba linapokuja li sauti fulani, huyu ni yeye. Na kuwa makini. Na kuwa makini ni mtu anayeomba. Tabu nyingine, watu sio waaminifu kwenye kuomba, kwa shakoza kuto kuomba. Chakula cha maombi hakipo ndani mwao. Mwambie mtu ataombea chakula, hawezi. Unatarajia utaweza kushinda vita? Ikiwa kuombea chakula tu huwezi, utaweza kushinda vita kirahisi? Na unaelekezwa unakuwa mzembe mzembe. Mungu wetu ni wa rehema na huruma nyingi. Yeye ni wa rehema na huruma nyingi. Anaweza kutuokoa na kila uadui wa shetani endapo tutakuwa waaminifu. Endapo tutafanyaje? Tutakuwa waaminifu tu peke yake. Bila uaminifu hatuwezi kushinda vita yoyote. Na kama utaona mabaya yanaendelea kwako na umekuwa mwaminifu, tambua Mungu anakupitisha kwenye kipimo cha kwenda ng'ambo nyingine ya baraka zako. Yusufu alikuwa mwaminifu, ndio maana alipitia.
Shadraka, Meshaki walikuwa waaminifu, ndio maana walipitia. Lakini wangekuwa waovu, wangeunganishwa na wale waovu, wangewaka moto. Ndivyo ilivyo hata sasa. Tunaposoma Biblia hatusomi zama za kale, tunasoma zama za sasa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunasoma mambo ya kiroho kwa kanisa la leo. Haleluya. Kwa kukosa uaminifu wa watu wengi makanisani na ushirika unashindwa kuwa sawasawa. Mapepo yanayoingia wao wanakuwa saizi ya mawakala au maajenti wa sehemu fulani. Ukielewa lugha hii utakuwa makini kuliko moto. Utakuwa makini kuliko moto. Unapokuwa mtu ambaye uko wazi mbele ndani zako, hauna ule ukuu wa Mungu ndani yako, pepo linakuja linaweka kikao. Wakati tutakuwa tunasifu bubujiko linashuka, wewe utakuwa unaangalia bati, na hapo umeruhusu nguvu kinyume zinakuja pale, zinatokea, zinafanya kazi pale mahali. Nini maana yake? Nini maana yake? Na maana shetani amekuwa amepata wakala wa kuweka nguvu zake aweze kukandamiza watu, aweze kuzuia ile ibada isiwe njema. Wakati watu watakuwa na sifu wamefurahia, wewe utakuwa unaona hata sifa sio kitu. Lakini wakati huo ulipaswa utafakari, mbona hao wanasifu sana? Kwa nini hao wamekuwa wachangamfu? Mimi nina nini? Lazima uanze kupambanua kwamba kuna tofauti, maana wakati huu ni wakati wa kusifu. Unatafakari kwa aina gani? Unawazawazaje? Unawazawazaje? Watu kutokuwa waaminifu, hatuwezi kushinda vita ya shetani. Danieli na Meshaki walikuwa waaminifu, waliweza kushinda tanuru ya moto kwenye midomo ya simba, walishinda. Je, wewe umekuwa mwaminifu kiasi gani? Umekuwa mwaminifu kiasi gani? Kwa ibada zako umekuwa mwaminifu kiasi gani? Jambo kidogo umelala, mimi siwezi. Je, ingekuja sauti ya kusema kesho unakufa wewe, ungelala? Je, wakati ule ingekuja sauti ya kusema utakufa sasa hivi, ungeacha kuja ibadani? Ungeacha kuhudhuria katika vipindi? Lakini ikija sauti njema, lala tu, hamna shida, lala tu, unalala. Lakini kama ingetokea amri kama ya Hezekia mfalme, nenda ukamwambia atakufa, tengeneze mambo ya nyumba yake. Je, nikuulize swali, isingekuwa Hezekia na ufahamu, angelala aseme, Ezekieli, ewe Isaya, nenda zako, maneno yako hayo mimi unaniletea maneno gani? Maneno ya kuniambia mimi nitakufa, nitengeneze mambo ya nyumba yangu, kwenda. Ingetokea nini? Ezekieli asingepona, kwa sababu alikubali kupata kutii na awe mwaminifu kuanzia kwa mjumbe aliyeleta ujumbe, maana ujumbe ulikuwa ni wa Bwana na ulileta uzima kwake Ezekieli. Asante Yesu. Nataka niombe na wewe ambaye na moyo wako unakushuhudia, unashuhudia ndani yako jinsi gani unavyomtumikia Mungu. Umesongwa na nini? Umetingwa na nini? Kwa mfano nikisema lugha rahisi, lugha rahisi tu, uko hapa, wengi mmejiajiri, mko hapa, mmejiajiri kabisa, na hauna bosi juu yako anayokuongoza. Labda tukisema sasa hivi bosi anayokuongoza, tuseme shetani sasa ndiye anayekuongoza na kupangia muda mpaka kushindwa kumwekea Mungu ibada, kumheshimu. Labda shetani ndio bosi wako. Maana kama unajiongoza wewe na unajikontrol wewe, unawezaje kushindwa kuyamanage mambo yako wewe mwenyewe ili umfanyie Mungu ibada za kweli, ili umfanyie Mungu kwa uaminifu? Hapa sina watu waajiriwa wengi, na mtu mmoja wawili wameajiriwa na serikali, hao wana mamlaka juu yao, lakini wengine tumejiajiri wengi, lakini hatuna tafakari hata kidogo. Kwa nini mimi nisipange muda mzuri? Na yule aliyeajiriwa naye anaweza akakokotoa akasema, mbona na mimi naweza nikapambana, naweka kiu ndani yangu, nataka vipindi fulani, muda fulani niwe nimefika. Mungu anatoa njia ukifanya hivyo. Amen. Tukiwa waaminifu, Mungu anafanya mahali hapana njia. Alifanya jangwani njia kwa sababu walikubali kumwamini mtumishi Musa na wakaweka uaminifu kwa Mungu aliyesema, na watoa huku, nendeni nitawapitisha. Wakatoka.
Amen.
Inua mkono wako mmoja juu, weka mmoja kwenye moyo. Ukiwa unajua kabisa kwamba unaenda mbele za Mungu wakati mwingine ni kwa mambo ya ovyo tu, tena unashindwa kumwabudu, unashindwa kujitoa kwa moyo, unashindwa kuwa mwaminifu, na kwa njia hiyo hiyo umesababisha hata ucheleweshwaji wa kiroho chako, ucheleweshwaji wa amani ndani ya maisha yako, hata ucheleweshaji wa baraka kwa familia na watoto wako. Wakati mwingine ni wewe mwenyewe.
Unaweka mkono mmoja kwenye moyo, peleka mmoja juu, sema Bwana Yesu, naja kwako na si rehema zako, ni rehemu mimi ambaye ninaenda kinyume tena kwa uvivu, kwa kutokupambanua mambo ya ufalme wako. Na ikiwa neno lako linasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote mtazidishiwa. Ufalme wako Yesu, watu wengi hawana, watu wengi hawana. Na wakati mwingine kwangu hupo, lakini nimeutumikia vibaya. Kwa njia hiyo haudhihiriki, haudhihiriki kwa watu walio nje, kwa watu walio nje na hata walio ndani, wakati mwingine hawauoni ule udhihirisho wa nguvu zako. Baba, ninakusihi nami ninakuomba kwa jina la Yesu, ninaomba nirehemu na unisamehe kosa langu nililolifanya kinyume kwa akili zangu mwenyewe, kwa kutafakari kwangu mwenyewe, kuliko kinyume kuyafanya mapenzi yako. Wakati mwingine niliyafanya mapenzi ya mwili yakapata nafasi kuliko mapenzi ya Roho. Kuanzia leo ninakataa mapenzi ya mwili ili nisimtende Mungu wangu dhambi, nami nayaangalia mapenzi ya Roho ili niweze kufanya utukufu mbele za Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nisaidie kuanzia leo, nisaidie kuanzia leo niweze kutembea mbele za uso wako kwa uaminifu, ili uweze Bwana kunishindia vita iliyo mbele. Maana mbele yangu ndiye ninakoenda kuna vita, sirudi nyuma, nyuma hakuna shida, lakini mbele kuna nguvu ya ushindani, pia kuna nguvu ya kuinuliwa kwangu. Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema ijae ndani yangu, inifunike. Roho Mtakatifu, ninaomba niongoze kwa Roho wako Mtakatifu, niongoze ndani yangu, nipe akili yangu ufahamu mpya wa kutafakari, wa kupambanua yaliyo mema na mabaya. Mabaya ni yakatae, mema ni yatende. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa kuwa msaidizi wa shetani, mtumishi wa shetani, kumsaidia kazi kwa kinywa changu, kwa mwili wangu, kwa mawazo yangu, kwa jina la Yesu. Bali nimeamua leo kuwa mtumishi wa Mungu, na Roho Mtakatifu atakuwa ndani yangu kuyafanya makao ili kuniongoza kumtumikia Mungu. Kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba, amen. Mungu wa mbinguni awabariki.